Mtazamaji wa ZBC pamoja na TBC, kama ambavyo umejuzwa hivi punde tu na mwendeshaji wa shughuli hii, ni kwamba mwili wa aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli ukaribu kabisa kuwasili katika viwanja hivi vya Magufuli, na misa hii maalum takatifu kwa ajili ya mpendwa wetu itaanza rasmi. Na ni siku ngumu sana kwa Watanzania, Samna Aziza, ni siku ngumu sana kwa wapenda maendeleo wa Tanzania, lakini Afrika kwa ujumla, wana mapinduzi halisi wa Tanzania na Afrika kwa ujumla. Naam, hivi sasa basi tujiunge na Anuari Mkama ambaye anatoka na mwili wa Dr. John Pombe Magufuli nyumbani kuelekea katika eneo hili la viwanja vya Magufuli.
Pambanua kama ni kiongozi wa Afrika katika masuala yake mbalimbali aliweza kuyafanya hususan katika bara la Afrika. Kama unakumbuka kipindi chake cha utawala alipokuwa hai, aliweza pia hata kusaidia mataifa mengine, akisaidia kupeleka chakula katika taifa la Msumbiji wakati ule alipokumbwa na mafuriko, lakini pia Malawi, lakini pia aliweza kufanikisha na kuweza kuchochea mataifa ya magharibi yaweze kuondoa vikwazo katika taifa la Zimbabwe. Kauli za viongozi mbalimbali katika siku ile ya mazishi ya kitaifa ilikuwa ni zinadhihirisha kwamba huyo alikuwa ni kiongozi tu wa Tanzania, alikuwa ni kiongozi wa Afrika. Cyril Ramaphosa, rais wa Afrika Kusini, lakini pia viongozi mbalimbali, Uhuru Kenyatta, rais wa Kenya, Mnangagwa, rais wa Zimbabwe, wote kauli zao ama hotuba zao zilidhihirisha kwamba huyu hakuwa kiongozi tu wa Tanzania, alikuwa ni kiongozi ambaye amefanya mengi barani Afrika katika kipindi kifupi kabisa, na ndio maana tunasema ni mwanamapinduzi ambaye kipindi chake kifupi amefanya mambo makubwa ambayo wengine hawaamini kwamba angeweza kufanya hivyo katika takriban miaka yake 6, akionyesha kwamba yanawezekana kwa viongozi wengi wa Afrika katika kipindi kifupi wakafanya makubwa, wakadhihirisha kwamba sisi wa Afrika tunaweza tukajitegemea wenyewe, lakini pia tunaweza tukawatendea haki wananchi wetu katika muda mfupi ambao tunaokaa madarakani. Hilo aliweza kudhihirisha Rais Uhuru Kenyatta akiweka bayana kabisa kwamba amechonga njia ambayo inabidi hivi sasa kuifuata. Hii ni barabara ya Geita, watu wakiwa wamejitokeza kuweza kwa mara ya mwisho kabisa. Kumbuka msafara huu unaelekea uwanjani, na mara baada ya kuingia uwanjani misa ikikamilika, basi utatoka tena kuelekea katika eneo la maziko, na hiyo ndio itakuwa safari ya mwisho kabisa ya mpendwa wetu Daktari John Pombe Magufuli. Kama nilivyokuambia, watu wamefika mapema kabisa, majira saa 11 walikuwa wameshaanza kuingia uwanjani. Viongozi wa serikali nao mapema kabisa walikuwa wameshaanza kuingia uwanjani kuweza kuchukua nafasi na kujiandaa na shughuli hii mapema kabisa. Asubuhi majira saa 12 mpaka majira saa 2 yalifanyika misa ya kifamilia katika kanisa ambalo lipo hapa hapa Chato, na misa hiyo basi ilihudhuriwa na watu wachache hususan kwa upande wa familia, lakini misa hiyo imeshakamilika na sasa tunakwenda katika misa nyingine ambayo inafanyika katika uwanja wa Magufuli, ambayo kama nilivyokuambia hapo awali itaongozwa na maaskofu wa kanisa Katoliki, lakini Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anataraji kutoa hotuba ambayo atazungumza masuala mbalimbali, lakini pia viongozi mbalimbali pia watazungumza katika misa hii, na kisha baada ya hapo majira saa 8 itakuwa basi ni msafara kuelekea katika eneo la maziko, na shughuli hii tunataraji ikamilike kwa mujibu wa ratiba na kwa mujibu pia wa waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu anayeshughulika na masuala ya sera na bunge Jenista Mhagama hapo jana akiongea na CCTBC katika ardhi hiyo aliweka bayana kwamba shughuli hiyo inataraji pia kukamilika majira saa 11 kasoro. Kwa hiyo hiyo ni kwa mujibu wa ratiba ambayo ipo. Naam, ni barabara ya Geita hii sasa, watu wakiwa wamejitokeza, lakini ndio muda si mrefu kutoka hivi sasa tutaingia katika uwanja wa Magufuli. Ni simanzi sana, si tu hapa nyumbani, ni simanzi katika maeneo mbalimbali na watu wakiwa wanamwaga mpendo wao Daktari John Pombe Magufuli.
TBC1 Tanzania Safari Channel na TBC2, lakini popote unapotupata pia katika mitandao yetu ya kijamii, watu wamejitokeza kwa wingi, na hapa ndo tunaingia katika barabara ambayo inakwenda moja kwa moja uwanjani hivi sasa. Watu ni wengi wamejitokeza kama nilivyokuambia, maeneo mbalimbali, lakini pia mashirika, taasisi za serikali na wizara zote zimefika hapa kuweza kumwaga mpendo wao, na watu pia ni wengi, wengine walikuwa wamelala kabisa katika maeneo ya uwanja huu wa Magufuli tokea mwili wake ulipowasili hapa katika wilaya ya Chato, bado wapo hapa. Tulizungumza nao wakasema kwamba hawawezi kuondoka mpaka pale ambapo watakapoona mwili wa mpendo wao ukipumzishwa hii leo. Kwa hiyo bado wapo hapa na wakipunga mikono wakiwa na masikitiko makubwa sana, na wengine wapo uwanjani na wengine wapo bado wanatazama matangazo haya kupitia televisheni. Ni huzuni sana, ni huzuni sana. Na wakijipa moyo, wakijifariji kwamba yeye ameondoka, lakini tayari njia amechonga na rais wetu Samia Suluhu Hassan, jukumu analo hivi sasa la kuiongoza Tanzania, na hilo kabisa wakiwa na amani na imani kubwa kwake. Naam, watu wakipunga mikono, hayo ni msafara, naweza nikasema ndio wa mwisho kwa siku ya leo. Utakuwa tukiingia tukitoka utakuwa ni wa mwisho kuushuhudia. Wameshuhudia tokea pale Dar es Salaam, tukaelekea Dodoma, lakini baada ya hapo tukaelekea Zanzibar. Msafara huu wananchi pia wakapata nafasi ya kuuaga katika jiji la Mwanza, ukapita maeneo mbalimbali Sengerema, Geita, Katoro, Buseresere, sasa ukawa katika wilaya ya Chato, na hii leo unaingia katika misa takatifu katika uwanja huu wa Magufuli, na baada ya hapo itakuwa ni maziko. Kwa hiyo niseme tu kwamba leo ndo siku ambayo ni ya simanzi, ukiachilia mbali siku ya tarehe 17, lakini leo tarehe 26 ndo siku ya maziko.
Wakati misa ikiendelea katika uwanja wa michezo wa Magufuli, na msafara huu sasa unaingia katika uwanja huu, ukiwa pia watu mbalimbali na wakiendelea kuingia uwanjani kwa ajili ya kuweza kushiriki katika misa hii takatifu inayofanyika katika uwanja huu wa michezo wa Magufuli hapa wilaya ya Chato. Na hii ni kiashiria kwamba zile shughuli zote kwa siku ya leo, siku ya mwisho kabisa mazishi ya mpendwa wetu alikuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli, basi ndo zimeanza na zikitaraji kuhitimishwa majira saa 11 kasoro, ambapo pale mwili wake utakapopumzishwa. Na mwili ndo unaingia uwanjani hivi sasa, watu mbalimbali nao wakiendelea kuingia, lakini pia shughuli sasa ndio itaanza rasmi ya misa takatifu, na baada ya hapa itakuwa ni shughuli za maziko. Mapema nilikwambia ilifanyika misa kwa upande wa familia, lakini hivi sasa ndo misa rasmi inaanza katika uwanja huu wa michezo ya Magufuli, watu wakiwa wamehudhuria kwa wingi hapa kutoka maeneo mbalimbali hapa Tanzania, lakini pia kwingineko. Naam, ndo mwili umewasili hivi sasa katika uwanja huu, na kama nilivyokuambia ndio kiashiria kwamba shughuli inakwenda kuanza rasmi, misa takatifu ya kuuaga mwili wa marehemu na kuombea na kuuaga, lakini pia mwili wa marehemu hayati Daktari John Pombe Magufuli. Nimekuambia mapema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tayari ameshafika na anataraji kuongoza shughuli hii, na mapema baadaye basi shughuli itakayofuata ni shughuli ya kwenda kupumzisha katika makazi yake ya milele mwili wa Daktari John Pombe Magufuli. Popote pale unapofuatilia matangazo haya, ni siku ya simanzi sana kwa Tanzania, Afrika na dunia nzima katika msiba huu mkubwa kabisa, si tu hapa nyumbani, msiba mkubwa kabisa. Naam, kinachofuata hivi sasa ni kuweza kutoa jeneza na kupeleka katika sehemu iliyoandaliwa tayari kwa shughuli zote za misa takatifu. Watu mbalimbali waliohudhuria hapa akiwa wamesimama, hii ni kuashiria heshima kwa tukio hili.
Wetu hayati John Pombe Joseph Magufuli unawasili, na hivi sasa kwa heshima na taadhima inaombwa tusimame.
Na mtazamaji wa TBC.